Alhamdulillah, alhamdulillah la mani'a lima a'tah wala radda lima qadah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala ma'buda bihaqqin siwah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa mustafah, sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na surati Najm na tulisimama katika aya ya 50 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَىٰ وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَىٰ. وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَىٰ وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَىٰ. وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ ۖ إِنَّهُمْ كَانُوا هُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَىٰ. وَالْمُؤْتَفِكَةَ أَهْوَىٰ فَغَشَّاهَا مَا غَشَّىٰ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَىٰ؟
Baada ya kutaja Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake wa kufanya mambo mbalimbali, na kwamba yeye mwisho tukaelezea kwamba yeye ndiye sababu ya kuumba binadamu na viumbe vinginevyo na kuumba zaujain adh-dhakara wal untha min nutfatin, wakati wa nutfa idha tumna. Na hii dalili kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu zaujain, kila kimoja kina mtegemea mwenziwe. Ikiwa kwa vinyama tutataja masala ya kwamba kupatikana zaujaini dhakara untha, basi hutumika nutfa na manii yumna, lakini vitu vinginevyo vimetaja zaujaini basi bila kuongezea dhakara untha, na vyote vikawa ni zaujaini. Ameumba min kulli shay'in khalaqna zawjayn ithnain, jua na mwezi, usiku na mchana, mbingu na ardhi, na mengi mengineyo aliyotaja Mwenyezi Mungu katika mifano aliyotupigia, ili vyote viwe zaujaini isipokuwa yeye peke yake abakie na upweke bila kuwa na partner au mtoto. At-tauhid, kwamba Mwenyezi Mungu huwa al-wahid al-ahad, hahitaji kuwa na mwenziwe, na vyote vingine vinahitajika mwenziwe ili kukamilika ile suna anayotaka Mwenyezi Mungu katika maisha yapate kuendelea. Halafu baadaye, baada ya kutaja kwamba yeye ni Mola wa annahu huwa rabbu shi'ra, yeye ni Mola wa nyota, ambayo shi'ra hii nyota ilikuwa ikaabudiwa na kutukuzwa na makabila mbalimbali ya Waarabu, kwamba hivi vyote ni marububu vyenye kulelewa na kuumbwa. Ar-Rabb huwa al-wahid, huwa Allah, huwa rabbu shi'ra. Halafu akataja kwamba hivi vyote hivi kavifanya yeye. Sasa hivi anataja jambo jingine katika uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nao ni uwezo wa kuangamiza kaumu zilizopita kabla. Akaanza hapa kwa kusema wa annahu, ya kwamba yeye ahlaka, ameangamiza. Wa annahu, na hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala Ahlaka adan alula, aliangamiza Adi wa kwanza. Halafu akaelezea aya inayofuatia, wa thamuda fama abqa, na Thamud pia ameangamiza yeye, hakumbakisha hata mmoja. Wa qauma nuhin min qabl, na qaum ya Nuh kabla hawa Adan alula na Thamuda, kabla yake walikuja qaumu Nuh, kwa sababu Nuh ni baba wa vizazi vyote vilivyofuatia baada yake, baada ya kusha kuzamishwa waliozamishwa na kuangamizwa walioangamizwa kutoka Nuh, halafu wakafuatia Adan alula na Thamud. Halafu akataja mifano minne hapa aliotaja Adan alula na Thamud na qaumu Nuh na walmu'tafikata ahwa. Walmu'tafika hawa ni watu wa qaumu Lut. Sasa alipotaja wa annahu ahlaka Adan alula, Adan alula ni Ad wale ambao waliitwa Ad Iram, na kama ilivyokuja katika sura Al-Fajr, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad Iram dhati al-imad. Ad Iram ni watu ambao walioishi katika karne za mwanzo kabisa, na hawa ndio wanaitwa watu wa Hud, qaum Hud. Hii Ad Iram ni qaum Hud, na Ad ya pili ni kaumu ya Thamud. Kwa hiyo Ad al-ula wale waliokuja mwanzo ni qaumu Hud, wanaitwa Ad al-ula, wallahu a'lam. Ndio wao waliosifiwa kwa Iram dhati al-imad, walikuwa na nguvu sana, Mwenyezi Mungu amewapa ukuza na civilization yao na hadhara yao ilikuwa imepiga hatua kubwa sana. Walikuwa na maguvu, bali walikuwa na jeuri sana. Hawa ndio watu Ad al-ula, Iram dhat imad allati lam yukhlaq mithluha fi albilad, ambao hawajaumbwa mfano wake kabla katika miji yote iliyokuja baadaye. Na hivi Mwenyezi Mungu ndio alivyowataja katika sifa hizi. Hawa ni awal qaum baada ya Nabii Nuh kuangamizwa, na kaangamizwa hawa kama walivyoangamizwa na wengineo. Na hawa wametajwa tena katika sura Al-Qamar inayofuatia baada ya Najm. Ukienda katika aya 18 Mwenyezi Mungu amewataja tena hapa, anasema kadhabat adun fakaifa kana adhabi wa nudhur, wamekanusha na kukadhibisha watu wa Ad na Ad ula, fakaifa kana adhabi, basi ilikuwaje adhabu yangu mimi siku kwa kuangamiza, wa nudhur, na vipi ilikuwa indhar na maonyo yangu nilikuwa nikiwapa na wakawa hataki kusikia. Fakaifa kana adhabi wa nudhur inna arsalna alayhim rihan sarsara fi yawmin nahisat fi yawmin nahsin mustaqir fi yawmi nahsin mustaqir. Anasema Mwenyezi Mungu hapa katika aya hii, na tutakwenda tena katika sura Al-Haqqa pia tutataja, inna arsalna alayhim rihan sarsara, hakika sisi tumewapelekea upepo mkali unaovuma moja kwa moja, fi yaumin, katika siku, nahsin, kuna sehemu nyingine nahisat samani, fi yaumi nahsin, katika siku kwa wao ilikuwa ni nuhsi kubwa tena, basi sarsara yenye kuendelea isiyosita, mustaqir, ilikuwa nini, inavuma kwa nguvu na kwa kuendelea. Na ndivyo tunaona katika surati Al-Haqqa pia imetajwa hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu amesema katika surati Al-Haqqa, kadhabat Thamud wa Ad bilqari'a, walikadhibisha kiyama wa fa amma Thamud fauhliku bitaghiya, hawa wamepata balaa kubwa katika kuangamiza kwao. Wa amma Adun, na ama Ad hawa ndio wanaotajwa hapa, Ad ni ula, fauhliku birihin sarsarin atiya, upepo mkali usiozuilika, mkali una nguvu kuliko watu wanapeperushwa tu. Sakharaha alaihim, Mwenyezi Mungu aliwapelekea kwa kaumu hii ya Adi ula waliokuwa majabari na mikuza. Hata wengine wanasema walikuwa wanapindukia dhiraa 60 wakati ule walipoumbwa hao, walikuwa na wakuza.
Anasema Mwenyezi Mungu amewapelekea kimbunga, upepo mkali, 7 layalin wa 8 ayyam, masiku 7 na michana 8. Tena basi imekwenda husuma moja kwa moja, hamna kusita, alafu kaja tena ukasita. Husuma moja kwa moja. Fatara alqauma fiha, basi hata utaona watu katika hao, katika upepo huo na adhabu hiyo iliteremka, fiha sar'a, walikuwa wamekufa kabisa, wameanguka wote, kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, ukiona kama kwamba ni magogo tu ya mitende yaliyotupika chini, yaliyolala chini. Tena basi nini ndani yake kuwazi, hakuna chochote, khawia, mabupu ya wazi ndani. Hii ndio adhabu walioipata nani? Qaumu Ad al-ula hawa. Na Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura al-Qamar hapa tunaona kwamba amesema nini? Arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustaqir tanzi'u an-nasa, upepo huu kama kwamba ikiwa binadamu una uzito wao na ukuza wao na miili yao mikubwa, kama kwamba imethibiti katika ardhi, basi kama kwamba inachomolewa kwa nguvu. Tanzi'u an-nasa, upepo huu ulikuwa ukiwang'oa watu. Kwa hivyo unaweza kufikia naz'a hapa, kutumia kung'oa kitu kilichozama kikawa thabiti katika ardhi, ukakivuta kwa nguvu mpaka katoka. Wanaziati gharqa, kung'oa nyoyo za watu kutoka wakati wa kutolewa roho. Subhanaka ya Rabb, namna gani tabiri inapokuja hapa, tanzi'u nnasa kaannahum a'jazu nakhlin munqa'ir, inawang'oa watu katika ardhi kwa jinsi upepo ukali wanapeperushwa tu, kisha unawabwata chini, wamelala wamekufa. Kaannahum ajazu nakhlin, kama kwamba ni magogo ya mitende munqair, iliyong'olewa. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, ilikuwa vipi adhabu yangu na maonyo yangu ilikuwa hapa. Na hii Suratul Qamar ina sifa kwamba nini, inamalizia fakaifa kana adhabi wa nudhur, fakaifa kana adhabi wa nudhur, adhabu yangu ilikuwa vipi. Lengo la darasa hii, Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba namna gani wamewaonya watu hawa, lakini walikuwa hawataki kusikia maonyo. Fakaifa kana adhabi wa nudhur. Halafu ikisha hawa watu qaum Ad hawa ambao Mwenyezi Mungu anasema lam yukhlaq mithluha fi bilad, kwa namna gani? Kwa namna ya hadhara yao, civilization, nguvu zao, miili yao, jeuri zao, dhulma zao na kila kitu. Mwenyezi Mungu ameumba hawa kwa ule maumbile waliopewa, basi wametumia kwa njia mbaya, kwa njia ya uonevu na dhulma na kupindukia mipaka katika uovu. Walikuwa kaannahum ajazu nakhlin khawiya, kama mabupu. Mwenyezi Mungu amewapa miili lakini hajatumia katika njia iliyofaa. Na hivi ndivyo wanavyoambiwa Makureshi wakati aya hizi zinashuka, anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpa moyo na kumpa nguvu, usiogope kitu, hawa wamekuja kabla yake, walikuwa ashaddu minhum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi, lakini hawajazitumia kwa kheri, na kwa kibri zao zimewafanya na wao wapate adhabu kali sana. Hii kuhusu Adin al-ula, kadhabat qablahum, wamekanusha kabla yao hawa Makureshi Adin al-ula, na haya yameelezwa katika Surat Najm na Al-Qamar na Al-Haqa. Halafu akataja wa Thamuda fama abqa, na pia wamekadhibisha. Wa annahu ahlaka Adan al-ula, ameangamiza Ad al-ula. Wa Thamuda bimaana na amewaangamisha, ameangamiza. Wa ahlaka Thamuda. Kwa hivyo fama abqa, wala hakumbakisha, yani fama abqa, hajambakisha hata mtu mmoja katika kaumu ya Thamud. Kwa hivyo Ad al-ula ni watu wa Hud, na Thamud hawa ni Adi wa pili hasa. Wa ila Adin akhahum Huda, sio wa ila Thamud akhahum Huda, astaghfirullah, Ad akhahum Huda, lakini Thamud imekuja akhahum Saliha.
Na hawa Thamud ndio baadhi ya muarikhin wanasema kwamba Adi ya pili, kuna Adi al-ula wa mwanzo na Adi ya pili ni Thamud, na hao ndio mtume wao alikuwa Nabii Allah Saleh, na hao pia wamekadhibisha. Na Thamud kama tulivyoona katika surati Al-Haqqa, fa ama Thamud fahuliku bitaghiya, wameangamizwa kwa balaa kubwa sana. Kuna walioangamizwa kwa upepo mkali na kuna walioangamizwa kwa ukelele mkubwa. Taghia hapa bimaana as-sayha, ukelele mkali. Kwa hivyo Adi zilizotajwa ni Adan, Adi walioangamizwa birihin sarsar, kwa upepo, na Adi lati huliku bisayha, kwa ukelele. Na ndio hawa waliopelekewa kaumu Saleh, Adi na Thamud, hawa walioambiwa kwamba huyu ngamia naqatullah, msimue, mwacheni anywe maji siku yake na nyinyi mtakunywa maji siku yenu. Lakini walikwenda wakamchinja. Fanadau sahibahum fataata faaqar, mwisho wake wakamwita rafiki yao, naye akashika upanga akamtumbua yule ngamia, wakamuua wakamla. Mwenyezi Mungu anasema fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu. Inna arsalna alaihim sayha sayhatan wahida, tumewapelekea ukelele mmoja tu. Jibril amepuliza mpulizo mmoja tu, fakanu kahashimil muhtadir, wakawa kama mabua ya mwenye kujenga ua, kwa mabua haya ukavunjika vunjika. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyoangamizwa kwa ukelele mmoja tu. Lakini hapa katika Surat Najm amesema wa Thamuda, ameangamiza, wa annahu ahlaka adan alula wa Thamuda, pamoja amechanganywa, lakini kwa aya mbili. Ahlaka adan alula, ameangamiza Adi wa mwanzo, wa Thamuda, na pia ameangamiza Thamud, fama abqa, hawakumbakisha hata mmoja. Halafu aya inayofuatia inasema nini? Wa qauma nuhin min qabl, na hizi wa annahu ahlaka adan alula wa thamuda fama abqa wa qauma nuh min qabl. Hapa wao al-atf inaongezwa pia na wao wameangamizwa qauma nuh, lakini hapa kataja min qabl, kabla yao, wa qauma nuh min qabl. Kwa hivyo kuangamizwa kwao kwa Adan alula na Thamud na qaumu Nuh zilizotajwa hapa, zimetangulizwa Adan alula, halafu ikafuatia Thamud, halafu baadaye ikamtaja mwisho wakati wao ndio walioangamizwa kabla, lakini akaeleza wa qauma Nuh min qabl, na qaumu Nuh pia wameangamizwa lakini kabla yao. Lakini aya inamalizikia hivi, innahum kanu hum adlam wa atgha, innahum kanu hum adlama wa atgha, hakika wao walikuwa madhalim zaidi na watu waovu zaidi. Hivi ndio sifa walizopewa katika aya hii ya 52, wa qauma Nuh min qabl, innahum kanu hum adlama wa atgha, dhulma na tughyan, uovu. Wakasema hii innahum kama kwamba istintaj, conclusion ya wapi? Hal wote watatu hawa ahlaka adan ula wa thamuda wa qauma nuh, innahum, hakika wote hawa kanu hum, wao wote kwa pamoja, adhlamu wa atgha, wamedhulumu zaidi na walikuwa waovu zaidi. Naam, fi katika tafsiri wengine wakasema hawa ni Ad na Thamud na qaumu Nuh pamoja. Wengine wakasema innahum, hakika wao kanu hum adlama wa abqa, hawa watu wako ya Muhammad Makureshi walikuwa dhalimu wakubwa kuliko hata hao waliopita walioangamia. Na kwa hivyo wakija wakiangamizwa wao wanakatiwa adabu, usishtuke wala hatuwashindi sisi kuangamiza. Wakasema aljamii wote, qaum Ad na Thamud na qaum Nuh, Na wao pia Makureish kwa pamoja, hum wote innahum kanu hum adlama wa atgha. Wakasema la, madhali imekuja katika aya 52 wa qaumu Nuh min qabl innahum inarudi kwa basi qaumu Nuh peke yake. Hawa walikuwa adlama, hum adlama kuliko hao Adi na kuliko Thamud na kuliko hao watu wako ya Muhammad. Ikiwa ni hivyo, innahum kanu adlama, hum adlama wa atgha, inaweza kuwa kwa sababu ukitizama Nuh alayhi salam katika muda mrefu kabisa kulingania watu ulikuwa muda aliopewa Nuh alayhi salam miaka 950, na kaumu yake walikuwa wakipinga tu, walikuwa waovu sana. Inakuja mtu anakuja na mwanawe anaambia, sikiza, unaona huyu mwanangu huyu, chochote anachokisema msimsikize, mwongo huyu, na hivi ndivyo babangu alivyoniambia. Mwenyezi Mungu amejaalia watu wanakufa na wanazaliana wengine, na Nuh amempa umri alinganie jil baada jil, generation baada generation, kwa muda miaka 950. Na katika miujiza ya Nuh mmoja ni umri wake ulikuwa mrefu. Anakuja mtu anaambia, ya bunayya ihdhar hadha, chukua hadhari na mtu huyu usimsikilize, innahu kadhab. Babangu mimi ameniambia hivi hivi, na mimi nakwambia wewe, na wewe waambie watoto wako. Kwa hivyo watoto wao wote wameinukia katika kufuru, na ndio kwa maana wale waliosema kwamba hii inakusudiwa ni kaumu Nuh peke yao, kwa sababu kufuru zao ilikuwa kubwa sana. Innahum kanu hum adhlama wa atgha, kuliko wale wengine. Na Mwenyezi Mungu akawatia adabu na kuwazamisha na kuangamiza wote. Hata Nabii Nuh akaomba innaka intadharhum, ewe Mola, kama utawacha waendelee hawa, yudhillu ibadaka, utawapoteza waja wako ya Rabb, wala yalidu illa fajiran kafara, hatozaliwa isipokuwa mwovu na makafi tu. Ndio baadaye wakaangamizwa kwa kuzamishwa maji ya mvua na maji ya bahari, wote wakazama isipokuwa wale walioamini tu. Alafu inakuja aya 53. Aya 53 inasema walmu'tafikata ahwa. Almu'tafika hii ni miji iliyopinduliwa chini juu. Almu'tafika bimaana hapa iliyogeuzwa. Almu'tafika almutaqalliba au almunqaliba, iliyogeuzwa juu chini. Hapa Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni katika vijiji vya Lut, vilikuwa vijiji 7 vyote vilikuwa vimeamirika vizuri sana, watu walikuwa wengi sana, lakini wamefanya fiski yao na laana zao hazijafanywa na watu wa kabla kwa kufanya mambo yao ya wanaume kwa wanaume. Kwa hivyo Jibril akaja akainua vijiji vyote hivi vimeinuliwa juu, vikabiruliwa juu chini. Ndio ile neno maana almu'tafika, kaumu zilizobiruliwa juu chini, aliaha safilaha, kama tunapoona katika aya, juu chini, ikawa wakazamishwa. Faghashaha ma ghasha, vikaifunika miji hiyo vitu vilivyofunika. Faghashaha ma ghasha, faghashaha amefunika, albasaha amefunikwa na nini? Ghattaha vimefunikwa na kitu gani? Wanasema taabiri hii vimefunikwa na vitu vilivyofunika, wanaita al-abham. Hii katika Qur'ani inapokuja maelezo kama haya kuonesha kwamba jambo ni kubwa sana, litahwil wa ta'mim, na kufanya kitu ni general, chochote unachokifikiria kilichowafunika inaweza kuwa, watafkhim, na kukikuza hicho kitu kimefunika vitu chungu zima, kwamba hata wasionekane, wazame, waangamie, wateketee huko huko, na kuadhimisha kule kugeuzwa kwao na kufunikwa kwao juu chini. Faghashaha maghasha. Kwa hivyo hii ndio maana ya kauli faghashaha maghasha. Kwa hivyo vovote tulivyofahamu namna gani kufunikwa kwa kaumu zao hawa Lut walikuwa wanastahiki wasfa huu faghashaha maghasha. Mwenyezi Mungu kwa namna unavyotaka wewe kufikiria vipi hata wakazamishwa na kugeuzwa juu chini, ikawa kaumu yote imepotea katika ardhi. Faghasha maghasha fabiayi alai rabbika tatamara, fabiayi alai rabbika tatamara, basi neema gani? Alai ni neema, niam, Kama ilivyokuja kule fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yenye wajini na insi, katika sura baada ya al-Qamar inafuatia sura Ar-Rahman imetaja 33, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ala bimaana ni'am, neema zake Mwenyezi Mungu. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, hapa fabi ayi alai rabbika, basi kwa neema gani ya Mola wako tatamara, unaifanyia shaka, tatamara unaishuku. Na hii alai rabbika kutajwa kwa kuangamizwa hawa kaumu hizi tatu, kaumu nne hizi, ni ala, ni neema. Naam, ni neema, neema kwenu nyinyi Makureishi, kwa sababu hii ni ibra kwenu nyinyi, ni ibra kwenu nyinyi, ni funzo, kwa sababu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aqilu man itta'adha bighairi, mwenye akili yule akachukua mawaidha kwa mwenziwe linalomfika yeye akajiepusha nalo. Akasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, yule mwenye kujihesabu nafsi yake na kujichunga akajitazama, mimi nakwenda step gani, ana watch his steps. Alkayis yule man dana nafsahu hasaba nafsahu, anajitazama, leo nimefanya amali gani njema, nizidishe, nifanye hivi, nijepushe na ile ovu. Akawa amila, na akawa anafanya amali zake zote kwa ajili ya kujitayarisha lima baada almaut. Hivi ndivyo ambayo anavyofanya mtu aliyokuwa alkayis, mtu mwenye kupima mambo. Walajizu man atba'a nafsahu hawaha, aliyewacha nafsi yake ikafata matamanio. Watamanna ala Allahi alaman, akategemea kwa Mwenyezi Mungu atampa amani, amtie peponi kwa uwepesi tu kama hivi. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akajalia wa juu chini na chini juu, kama ilivyokuja katika Surat Hud na Hijr, au watu wa Almu'tafika, watu wa qaumu Lut wakazamishwa. Fabiayi alai rabbika tatamara, katika rehma gani na neema za Mwenyezi Mungu ambazo nyinyi mnatia shaka. Haya yote Mwenyezi Mungu ameyaweza kuyafanya, na anatuambia haya yote yametekelezwa kwa kaumu zilizopita na akaangamizwa. Na kwa hivyo na nyinyi Makureshi, ikiwa mnataka kuangamizwa, ngojeeni tu, subirini, tafika wakati wenu. وبهذا نكتفي إن شاء الله، والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.